Hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo mkoani Dodoma inatarajia kuanza kutoa huduma ya kupandikiza uroto kwa watoto wenye selimundu, ikiwa ni hatua kubwa kuwahi kutokea katika hospitali hiyo. Tuungane na Mariam Matundu kwa undani wa taarifa hii.
Hayo yameelezwa na Jeremiah Mbwambo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano hospitali ya Benjamin Mkapa, wakati akizungumza katika mahojiano na kipindi cha The Morning Power Show. Amesema pamoja na huduma ya magonjwa mbalimbali inayotolewa katika hospitali hiyo, mwezi wa 10 mwaka huu wanatarajia kuanza kupandikiza uroto kwa watoto wenye selimundu.
Lakini mwezi wa 10 tutakuwa tunafungua huduma nyingine ya upandikizaji uroto na tutaanza na watoto wenye sikoseli. Kwa maana hao watoto wenye sikoseli sasa hospitali ya Benjamin Mkapa itakwenda kutoa suluhisho kwa mtoto ambaye atakuwa anaumwa sikoseli apate matibabu ya kudumu. Kwa hiyo serikali imeshawekeza pale Benjamin. Kila kitu sasa hivi kipo. Kwa hiyo sasa ni wataalamu wanamalizia tu kuendelea na zile shule. Mwezi wa 10 tuna uhakika kwamba tutakuwa tumeshakamilisha, tutakuwa tunaanza hizo huduma kutoa. Kwa hiyo hilo litakuwa ni eneo letu lingine kubwa ambalo tutajivunia.
Hata hivyo, ameeleza kuwa katika kuendelea kukuza huduma za hospitali hiyo, hivi sasa wanaendelea na ujenzi wa majengo mengine ambayo yatakuwa yakitumika kwa ajili ya matibabu ya saratani.
Kwa hiyo ni tafsiri kwamba hata ukiwa ni hospitali ya taifa, kwanza ni kwa sababu serikali ipo hapa, lakini pia utakuwa unaendelea kuwapunguzia adha wananchi kwamba zile rufaa ambazo zitashindikana kabisa sasa zitakwenda nje ya nchi badala ya kuzipeleka labda Muhimbili peke yake. Kwa hiyo hii sasa serikali tunapaswa kwanza kuishukuru kwa namna ambavyo imejitoa kuhakikisha inawekeza.
Taswira ya Habari imezungumza na baadhi ya wananchi jijini hapa na wameeleza kunufaika na uwepo wa hospitali ya Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa itatusaidia. Ni fursa kubwa sana. Ni fursa sio Dodoma tu, yani mikoa mbalimbali na mikoa jirani ya Dodoma.
Si Dodoma tu, ila ninataka kushukuru kwamba kwa Dodoma kwanza, baadaye ya kwamba labda kama hivi sasa hivi watu wanakuja hapa Dodoma, itakuwa ni jambo jema baadaye ya kupeleka India, kupeleka Uingereza, kupeleka.
Ni kweli inastahili kuwa hivyo hospitali ya taifa, kwa sababu kuanzia kwanza wahudumu wa pale na umakini wa pale, alafu kidogo wanadodoma tutanufaika kwa sababu wahudumu wa pale wako umakini zaidi.
Hivi karibuni Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alitoa maagizo kwa viongozi wa hospitali hiyo kuhakikisha hadi mwaka 2025 hospitali ya Benjamin Mkapa kupata hadhi na kuwa hospitali ya taifa. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.